Ya Yanga. Ukianza kunitajia center back ya Yanga, ukaja middle, ukaja forcing strike, ukaja winga, mimi nilikuwa naogopa. Mimi nilikuwa naogopa. Yaani mimi ndo naongea ukweli, nilikuwa naogopa. Hivi Yanga tukaifungaje? Lakini tunakuja raundi ya kwanza ngao tunafungwa goli moja na Yanga, mimi nilishukuru. Simba hii imekuwa bora. Tukaja kwenye dabi tukafungwa goli la Kayoko. Lile yaani goli lilikuwa hakuna mchezaji. Goli lilikuwa la Kayoko lile na kama Kayoko limempa mateso. Nikasema Simba hii sasa tunakoelekea inaenda kuimarika. Ushafahamu? Sasa mimi nina imani, matarajio yangu mimi twende tumuue Costi tarehe 8 tuje kwa Mkapa, Yanga afungwe. Tukiamua kucheza mpira kweli kweli bila kupita geti la kushoto na kulia, Yanga atafungwa sio chini ya goli 5.
Kaka, rudia kwanza hilo neno.
Pasipo kupita geti la kulia ama kushoto, tukaja kucheza mpira kweli. Na tena mimi niseme tu, ikipendeza
Huyu anayepita goli la kulia ni nani?
Yanga je kupita mlango ambao ni halali.
Si ndo mlango sahihi unayopita kulia bwana.
Tena inabidi iende bodi ya ligi na TFF, atakayeingilia geti ambayo sio rasmi acheze mpira dakika 90 zikiisha apigwe nyundo ya pointi 3. Ligi ishakuwa kubwa. Hizi tabia za kupita kwenye milango mingine haipendezi. Sisi tunaomba tu tarehe 8 tu wa Tanzania, ikiwezekana refari wakati wamlete mzee wa Msoga Jakaya ale dimba la katikati pale. Alafu lazimeni namba 1 ale akale Majaliwa ndawe kibendera namba 1, kibendera namba 2 wakaenda wakamlete Mwigulu Nchemba.
Tutashuhudia mpira kweli hapo kaka?
Tunataka mpira sisi tarehe 8, tunataka kumfunge mtu kihalali. Sio, unaelewa? Tarehe 8 sisi kiwezekana Jakaya Kikwete aje atulie filimbi ya katikati pale akafungwe mtu kihalali. Kwa hiyo wana Simba twende Arusha.
Kwa maana hiyo waamuzi waamini, sio?
Waamuzi kweli, waamuzi wetu sisi wanawalakini. Sio kwa Simba, sio kwa Coast, sio kwenye vilabu vingine. Waamuzi wetu wamekuwa na matatizo hayo ya kutoamua kwenye sheria za mpira ambazo zinatakiwa.
Kwa namna Arajiga alivyochezesha leo.
Arajiga nimeshampa maua yake. Hakuna goli la Arajiga, hakuna faulu iliyotokea ndani ya 18 kwenye box ya Simba, Arajiga akafunika wala Azam. Arajiga amechezesha mpira vizuri. Ni makosa center back za Simba kwa sababu goli la kwanza Kamara ametema, hakuwepo mtu wa kutoa. Goli la pili Msifu aliyofunga Kamara akaenda kalali, ngoma ikaruka, mtu akamalizia, unamlaumu Arajiga.
Kwani uwezo ule.
Wachezaji wetu sisi wamechoka. Refari unamuona Hussein Zimbwe alichoka, mpira unajionyesha, mpira uchezwi bafuni, mpira unachezwa hadharani, tunaushuhudia wote. Refari sisi angefanya sababu zake mapema, sisi tushafunga. Na hii game ya Azam miaka yote, Azam akikutangulia sisi, Azam kuongoza goli hapa, Azam akikutangulia sisi mechi huwa ni ngumu miaka yote. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni mechi ya ushindani kama mechi nyingine, ila wana Simba, una babu yako anajua kuroga, nendo kamroge Coast pale Arusha, tumfunge Coast sisi. Una bibi yako ni mwanga, mwambie bibi, mimi nataka nikae kileleni, nilogee Coast afungwe, Simba arudi pale. Ukitoka huko mwambie bibi, sijamaliza, mimi ni shabiki wa Simba, mimi nimechoka kufungwa na Yanga. Sisi tukifungwa na Yanga unakuwa wapi tena?
Wameamua mwingie kwenye ulozi.
Ulozi.
Bila kushindwa.
Unaposema hivyo Yanga anacheza na Azam pale. Nani na Jobu ameshuhudiwa na kamera analoga.